Mimi hapa naitwa Ena Malisa. Biashara yangu inaitwa Lunch for Breakfast. Na Lunch for Breakfast ni biashara ambayo mahususi kwa watu ambao wanatafuta chakula cha mchana wakati wa asubuhi. Na muda wetu wa kwanza ni kuanzia saa 12:30 asubuhi mpaka saa 5:30 kwenda saa 6 kamili mchana. Lengo la kufanya hii biashara ni kwa sababu siku zote huwa na kama mtu ambaye anafanya biashara anapenda kuangalia sehemu ambazo zinakupo zina ukosekanifu wa kitu fulani. Kwa hiyo kwa mfano kwenye biashara hii ya chakula unakuta watu wengi wanatafuta ile milo ya muda mchana wakati wa asubuhi. Kwa hiyo nikaona ni kitu cha tofauti na watu wengi hawajafanya, na mimi personally ni mteja wangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikaona ni kitu ambacho sehemu nyingi hazipo, kwa nini mimi nisifungue na pia niwe mteja wangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimefanya kwa sababu kwanza ni mdau wa hicho kitu, na pia nimeona kwamba ni cha tofauti na hakipo sehemu nyingi. Mimi nilikuwa ninatamani kuwe na sehemu ambazo asubuhi zinaweza kuwa na milo tofauti ambayo inapatikana tu mchana, kwa sababu pia kuna kazi ambazo unabidi tu ule chakula cha mchana asubuhi and then uendelee na shughuli nyingine. Kwa sababu hiyo ukosekanifu kwa hiyo kilikuwepo kwenye mawazo yangu kwa muda mrefu. Kwa hiyo muda ulipofika sahihi nikaona naweza kuanza. Nimeanza mwaka huu. Nimeanza mwezi wa 8 mwishoni kuelekea wa 9. Nilifanya testing, nikawa naangalia kwenye mitandao ya kijamii jinsi watu ambavyo wanaweza kulipokea na wakalipokea vizuri, na nikagundua kwamba sipo peke yangu ambaye nilikuwa natamani kuwa kuna sehemu ambazo zina chakula cha mchana wakati wa asubuhi. Kwa sababu ni alfajiri, watu tukiwa tunaenda kazini saa 11, saa 12, watu wanakuwa hawana, sehemu nyingi zinakuwa hazijafunguliwa. Kwa hiyo nikaamua kuchukua hiyo fursa. Kabla hapo nilikuwa nafanya biashara nyingine ya mitumba, ndio, ambao bado pia naendelea kuifanya. Ndio. Kwa hiyo hii ni biashara mpya, lakini sio kwamba mimi ni mpya kwenye biashara, lakini hii ni biashara mpya. Kwanzia nilianza kuanzia 2015 nikiwa chuo. Ndio. Kwa sababu tu wanafunzi wenzangu walikuwa wanapenda labda vitu ambavyo nilikuwa nakuja navyo, kwa hiyo nikaona kwa nini nisiweze kuwauzia. Na nikapata mwamko mzuri. Kwa hiyo kuanzia muda huo nikaa sana nimependa ile biashara. Nimependa kufanya biashara kwa sababu nilikuwa naona ni kitu ambacho kinasaidia wengi, yani kitu ambacho ni watu wengi wanahitaji vitu fulani, kwa hiyo kama naweza nika provide, hicho ni kitu kizuri. Nilianza na viatu, mimi napenda sana viatu. Kwa hiyo most of the times kwenye biashara nafanya kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo ni viatu hasa vya kike. Ndio. Kwa hiyo wateja walikuwa ni wanachuo wenzangu, marafiki zangu. Ndio. Kwanza mimi hapa sikuwa mnufaika wa mkopo. Alafu pia hiyo idea ilikuja kwa sababu mimi nilikuwa nanunua vitu, mimi napenda kwenda sokoni nanunua vitu and then watu wakawa wanavipenda. Lakini pia nilianza tu kuona kwamba watu wengi wanaweza kufanya biashara za mtandaoni. Kwa hiyo nikaona kwa nini na mimi nisianze, kwa sababu vitu vilikuwa vinaanza kuwa vingi kwangu. Nikasema ngoja, kwa nini sijaribu kuanza kuuza, na mwitikio ulikuwa mzuri kuanzia mwanzoni. Kwenye mtaji kwa kweli siku zote mtaji haukuwa mkubwa sana. Sikumbuki exactly kwa sababu ni siku nyingi, lakini haikuzidi laki wakati nilivyoanza. Haikuzidi laki, na ilikuwa tu kwenye savings zangu za vibubu kidogo tu. Ndio. Ni biashara hiyo ya mtumba ndio imeniwezesha pia kuweza kufungua hapa, na pia support ya marafiki zangu ya hapa na pale, kwa sababu kwa kweli kwenye biashara huwezi ukafanya kitu peke yako. Kuna jamii ambayo inakusaidia, marafiki, ndio. Watu ambao wanaona kwamba unafanya kitu kizuri, wanatamani wakuinue pia, nao wanachangia kwa kiasi kikubwa. Kwenye kuanza biashara kwa wengi kusita ni kawaida, hata mimi kusita ilikuwepo. Lakini kwa support ya mtu ambaye nafanya naye biashara hapa ambaye anaitwa Paulo, aliniambia tu kwamba nianze mapema, ni afford kukosea, niwe na mwezi wa kukosea. Ndio hivyo ambavyo ninavyojifunza, kwa sababu nikianza kufikiria sana sitaweza kuanza. Nadhani pia ni mazoea, kwa sababu nilikianza hiko kitu mapema nikiwa chuo.
Kwa hiyo hata nilivyomaliza sikuwa nafikiria sana kubase kwenye ajira, kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kukipenda hiki zaidi, na kwa siku zilivyokuwa zinazidi kuendelea ilikuwa inazidi kuwa interesting. Kwa hiyo nilikuwa nimebase zaidi kwamba, yani nilikuwa nimebase zaidi kwamba ni like nifanye biashara at least ikue, then naendelea na mambo mengine. Ni tofauti sana na biashara, watu wengi wanavyoamini kwenye biashara. Mimi naamini kwamba kwa kila mtu anayefungua kitu anakuwa ana provide solution ya kitu fulani. Kwa hiyo siku zote hatuwezi sio tu kufanana, hatuwezi kusolve kila kitu. Kwa hiyo mwingine akifungua inasaidia kwamba inasaidia ile gap ambayo ipo kwenye uhitaji inazidi kupungua. Kwa hiyo mimi ninaona tu kwamba kwa sababu pia ni kitu tofauti na watu pia wanavutiwa na kwa sababu hata kwenye upishi kila mtu ana taste yake. Kwa hiyo ndio. Kwa hiyo sijai kuona kama ni changamoto, kwa sababu kila mtu anakopa na wateja wake, kila mtu ana ufanisi wake, na wateja kwa kweli wanavutiwa na jinsi ambavyo unafanya kitu. Ndio. Kwa sababu biashara yangu ni ya kuanzia saa 12, kwa wateja wangu ni wa aina mbalimbali ambao wanapita, wanasikia. Pia wateja wangu pia wamesaidiwa sana na marafiki zangu na watu wanaonizunguka kwa njia ya mdomo kwamba kuna mtu huwa ana provide chakula hiki wakati wa asubuhi. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo nimepata wateja zaidi, ni kwa njia ya mdomo, marafiki na watu kusambaza habari. Kila siku huwa tuna kufanya kitu kiwe tofauti au unique, tunakuwa tuna introduce menu tofauti. Kwa hiyo saa nyingine kuna vitu vinaitwa, kuna chicken wraps, kuna siku nyingine kunakuwa kuna pilau kwenye menu, kuna siku nyingine kunakuwa kuna chips mayai asubuhi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamvutia mteja. Kwa kweli feedback za watu ni nyingi. Kuna marafiki, kuna wale watu ambao labda wananifollow kwenye mitandao ya jamii wananunua kutoka kwangu, na watu wengi ambao wamekuwa wakiniomba maoni, ushauri, wamekuwa inspired kwa sababu nimeonyesha kwamba inawezekana kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Wakati unasubiri kitu hiki unaweza ukakifanya, na pia kwa mtaji mdogo. Ndio. Kwa mimi kwa kweli kila hatua ya maisha yangu nilivyokuwa nakuwa, ambition inatofautiana. Nilipokuwa mdogo sana, biashara pia nimeipenda sana nitokea nikiwa mdogo, kwa sababu nikopo kuna mama alikuwa ananipa, tulikopo pia tuna bake cake na mama tunasambaza. Kwa lakini nadhani ambacho nilikuwa napenda tokea mdogo ni nilikuwa napenda biashara, napenda kutengeneza hela. Kwa hiyo hicho ndio kilichokuwa my main aim. Ninapokuwa kuna wakati nilikuwa napenda kuwa daktari, baadaye nikatoka kwenye hiyo nikapenda sheria, ambao bado napenda sheria na nitai practice. Ni kwanza tukianzia kwenye masomo ya form 5 na 6, ni masomo ambayo nilikuwa nayamudu zaidi. Siku zote unatakiwa uangalie kitu ambacho unakimudu. Kwa hiyo ni masomo ambayo nilikuwa nayamudu na nayapenda. Na kwa kweli sheria ni kitu ambacho kinavutia, ni interesting. Kwa sababu kwenye kila kitu ambacho utafanya inabidi uwe unajua hiyo sheria. Kwa hiyo sio tu ukiachana tu na somo, ni kitu ambacho tunatakiwa tukijua. Ukijua sheria nyingi inakusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa sababu kuna ile statement inayosema kutokujua sheria sio excuse, unatakiwa uijue sheria. Kwa hiyo ni interesting kwa sababu maisha yetu ya kila siku unabidi ufuate sheria kwenye kila kitu unachofanya. Kwa mimi napenda kujua, napenda kujifunza, kwa hiyo ndio kilinigusa mimi nijue sheria. Kuna msemo wa brand maarufu inaitwa Nike, just do it. Nadhani hiyo ndo kauli mbiu ya maisha. Ukianza kufikiria sana nitaanzaje, mtaji utakuwaje, hutakaa kuanza. Unatakiwa uanze, ufanye makosa, ujikite katika kusolve hayo makosa, na pia uwe na mahusiano mazuri na wateja wako, kwa sababu wateja wako pia nao wanaweza kukusaidia katika feedback, wanakusaidia kukua. Kwa ndio hivyo mnakuwa pamoja, yaani wateja wawe kama marafiki, wanakusaidia kwenye ushauri, wanakusaidia kwenye kutangaza biashara, na pia wasiogope kuhusu mitaji na kila kitu. Although mitaji kwenye biashara ni kitu cha muhimu, lakini waanze na walicho nacho, hata kwa msaada, wasiogope kuomba msaada kwa watu kwanza. Naelewa kwamba sio kila mtu ambaye ni mtu wa kuinteract na watu kwenye mitandao, lakini kwa kiasi fulani social interaction ni muhimu sana na inasaidia sana kusambaza word of mouth. Kwa hiyo Mitandao kwa kiasi kikubwa kwanza inasaidia watu kukuamini unachofanya na inasaidia information kusambaa. Na pia kwa mimi ninapenda kuinteract na watu, ninapenda kuwauliza kama ni kitu ambacho kinafaa. Kwa hata kwenye kwanza biashara nilifanya testing kwa watu wa mtandao, nikasema kuna watu wachache ambao ni wadau wa mlo fulani wanaweza kujaribu milo yangu, alafu wakisha approve then nianze. Kwa hiyo nilianza kwa kuwapa watu chakula bure kwa kutest. Kwa hiyo baada ya hapo wakaanza kusambaza kwenye mitandao, nimekula chakula cha fulani ni kizuri, kwa hiyo watu wakaanza kuwa interested vile. Ndio. I think mimi siku zote hata ninapoanza kitu nataka kuwapa watu chance ya kujaribu, kwa sababu ukianza tu out of nowhere inaweza ikachukua muda mrefu kwa watu kukujua au kwa watu kukuamini. Lakini hii ni kwenye biashara kuna mbinu. Hii ni kati ya mbinu ambayo nilitumia kwamba ukishawapa watu fulani wanasaidia kusambaza. Kwa kusaidia kusambaza, hata wewe kwenye kuanza biashara inakuwa sio ngumu sana, kwa sababu kuna watu tayari wamesha experience biashara yako na wanakuwa wanatoa positive, wanakuwa wanatoa feedback iwe nzuri au mbaya pa kuimprove. Kwa hiyo hata wewe ukianza unajua pa kuanzia ni wapi, pa kurekebisha ni wapi. Kuna research mbalimbali ambazo mimi nimeenda na hiyo. Kuna health specialist ambaye anasema asubuhi unakula kama mfalme, mchana unakula kama mtoto wa mfalme, jioni unakula kama mtumishi, kama mtu ambaye huna. Kwa sababu inasaidia asubuhi kila kitu ambacho inakuset kwanza unakuwa uko sorted for the day, na inasaidia kwamba unakuwa hauconsume sana ile mchana na jioni kuliko ambapo kila kidogo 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 kidogo. Inaweza pia ika lead to kwa mtu kuwa na unhealthy consuming habits za chakula. Lakini ukiwa sorted asubuhi, na pia hii ni kutokana na feedbacks za watu including health, kwamba wakisha kuwa sorted asubuhi, mchana anachukua kwa kiwango kidogo na jioni ni kiwango kidogo sana, au yani kiwango kidogo sana mboga mboga nini ambacho wataalamu wa afya wanasema ni vizuri, especially kwa watu ambao umri unazidi kukua, ni vizuri kula very lightly usiku na asubuhi kuwa sorted.